Tuko na brother hapo anaitwa
Naitwa Baraka Mwalemba, penda kuniita Mwalemba.
Okay, Mwalemba. Ligi unaionaje msimu huu, ligi kuu Tanzania bara?
Ligi imeenda vizuri na pia ilikuwa ina motisha, ushindani mkubwa, umeelewa?
Tazame pale.
Kwa ushindani ule, kwa fedha zilizotoka na motisha ya mashabiki kwa ujumla, ligi imeenda vizuri, ilikuwa ina ushindani kwa ujumla. Yeah, na kama unavyojua hizi timu mbili sasa ndio timu zenye nguvu, na anguko la timu moja ni ushindi wa timu nyingine. Yaani inamaanisha kati ya watu wawili akianguka mmoja ndo anasimama mwingine anakuwa ni mshindi. Ila kwa uchambuzi watu wengine wanaweza kusema labda Simba alikuwa mbovu. Kwa mimi nilivyoona Simba alikuwa mbovu. Ni anguko tu, yani kwa sababu kwa ukifuatilia statistics zake zote alivyocheza, kacheza vizuri. Yaani ndio hivyo unavyosema anguko la timu moja na pressure ile inafanya. Na pia timu yangu misimu mingapi? Misimu minne imecheza vizuri.
Ambao ni Simba.
Umeona? Yeah, unaona kabisa hapa sasa, yeah, imecheza vizuri na wachezaji pia ni watu, umeona? Wanachoka. Na pia na mapengo yale ya watu, kwa sababu Simba mpaka sasa hizi nilichoona mimi ni pengo lile la viungo, kiungo yule namba 6 sasa kama unavyoona wale waliopo pale na kiungo yule mshambuliaji ambapo kwa hiyo ile yale mapengo alifanya kama Simba isiwe inaenda vizuri kwenye michezo yake.
Upangaji wa ratiba ligi kuu sasa hivi TFF, unadhani wamefanikiwa kwenye hilo?
Baba, hiyo ni kama unavyosema tu vile ni ndimu, yani leo inakuwa kali, kesho kwa umeshalizoea. Yani TFF kwa kawaida ratiba zao bado ni zile zile zinaingiliana. Umeona? Zinaingiliana ingawa saizi wamejitahidi kidogo tofauti na mara ya kwanza. Kidogo TFF ratiba si unakuta leo mechi hii imeingilia, yani mechi za kimataifa nini bado hujapanga. Kwa mfano kama saizi si umeona ligi ya asilimia kubwa nyingi zimeisha. Asilimia kubwa nyingi ligi zimeisha, sisi hapa bado. Ina maana mpaka mwezi wa ngapi unakuwa tumemaliza ligi, lakini wengine tayari wameshaanza kujipanga saizi.
Upande wa uamuzi msimu huu umeendaje kwa upande wako? Unaona kuna kasoro yoyote ambayo imetokea?
Yeah, tena kasoro kubwa hasa wale line 1 na line 2 huwa wanapoyanga sana. Yaani wale imekuwa tatizo sana. Yaani refa wa katikati sote nikamlaumu sana. Ila wale wasaidizi wawili yani wakazie sana sasa TFF. Tunalia sana na waamuzi hawa pembeni. Sasa offside zishakaliliwa. Yaani mtu akishazidi mbele tayari ni offside. Yaani kuna nyingine mtu anapigwa mpira anatoka nyuma na mpira anaenda mbele anaupokea tayari mtu amenyosha mkono offside. Kama nakumbuka mechi kadhaa za Simba zimechezwa, yani mtu anafika mpaka anafikia offside mpaka zinafika 4. Lakini ukiangalia ukichambua pale unakuta offside ni moja. Line 1 na line 2 wale inakuwa ni tatizo sana kwa ligi yetu.
Mzee wa Yanga hapa amesema mchezaji bora kwenye ligi kuu ya sasa hivi msimu huu ni Mayele. Kwa upande wako wewe?
Kwa Yanga, nizungumzie Yanga ligi kuu.
Ligi kuu kiujumla mchezaji bora kwa upande wako ni nani?
Mchezaji bora. Mimi nimemwona tu ni Bangala na Aucho.
Kwa nini?
Kwa sababu siku zote lazima umsifie mpishi. Umeona? Kwa sababu wale ndo wapishi. Ila yule ni mtu ambaye anapokea, yani kama vile ndo anaandaa sahani, yuko sehemu ya kunani. Ya kwa namna gani, kwa namna nyingine ni mchezaji mzuri, sio mchezaji mbaya, ni mchezaji mzuri, yani anatumia nafasi kwa uhakika, yuko vizuri.
Okay. Brother hapo unaitwa nani?
Naitwa Mluta Gerald Bio maarufu kama Kavumbagu.
Kavumbagu. Kwa nini unaitwa hivyo?
Yeah. Naipenda tu jina hilo toka jamaa bado alikuwa anacheza bongo hapa.
Noma sana.
Nilikuwa namshangilia sana jamaa yule.
Mwenendo wa ligi kuu Tanzania bara msimu huu unaonaje?
Uko fresh.
Fresh kabisa.
Nawapongeza Yanga japo mimi Simba, lakini wanafanya kitu kizuri sana. Mimi ni mshabiki wa timu ambayo napenda, timu inayopenda kucheza mpira wa kasi.
Angalia pale.
Kwa Yanga wanavyocheza wao wanafurahi wakati mwingine japo mimi Simba. Nawapongeza, wamefanya vizuri.
Safi sana. Upande wa ratiba unaonaje? Ratiba zilivyokuwa zinapangwa na TFF kwa msimu huu?
Upande wa ratiba waliamua labda kuwa kama masuala ya viporo yasiwepo. Kwa wamefanya vizuri, hawajafanya vibaya sana.
Yaani wewe una baya.
Mimi kwa upande wa TFF sina baya za sana.
Upande wa uamuzi?
Upande wa waamuzi sana, mara nyingi sana vibendera ndo wanaharibu ligi.
Vibendera kwa upande wako.
Vibendera ndo wanaharibu ligi kwa sababu ukiangalia kama mechi ya Yanga na Namungo kule Lindi kule, Yanga ishaumia sasa Faisal anadondoka afu refa anaamuru penalti, ile ilituchanganya kidogo ile. Ilituchanganya sana ile mwana.
Kweli.
Ilituvuruga vichwa wana Simba ile.
J&R Mtita Unisex Saloon. Tunanyoa nywele mitindo yote kwa gharama ya shilingi 2000 tu. Tunafanya scrub kwa shilingi 2000 tu. Tunasokota dread, tunaosha miguu, tunaweka magic, wave, black, bleach, facial na tunapamba maharusi. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama yetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi J&R Mtita Unisex Saloon kupitia 0745 884 112. Wote tunawakaribisha.